Ndugu wanahabari, tunayo taarifa moja ambayo inahusiana na Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam. Tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka huu wa 2023, majira ya saa 6:30 maeneo ya Mabibo External, lilikuwa likifuatilia taarifa fiche ya kundi la wahalifu ambao tangu tarehe 1 mwaka huu mpya wameonekana wakiwa wanajihusisha na vitendo vya kihalifu hasa vya unyang'anyi wa kutumia silaha katika maeneo mbalimbali ya jiji Dar es Salaam, ikiwemo eneo la Tandamti, Kariakoo, Ilala, maeneo ya Goba kule, maeneo ya Kunduchi Mtongani na maeneo ya Madale. Wakati wa ufuatiliaji wa taarifa hizi, eneo la Mabibo External, kundi la wahalifu wanne wakiwa na pikipiki mbili za Boxer lilikutana na askari polisi, na walivyobaini kwamba wamezingirwa na askari polisi, miongoni mwa watuhumiwa hawa ambaye alifahamika kwa jina la Athmani Yusufu Mbalilo maarufu kama Soti, huyu ni mkazi wa Kimara Temboni, na mwenzake Mpoki Rafaeli Mwangisya ambaye ni mkazi wa Mbezi, wakiwa na wenzao wawili walianza kufyatua risasi dhidi ya askari polisi ambao walijihami na kufanikiwa kuwakamata baada ya kuwa wamewajeruhi kwa risasi. Watuhumiwa hawa wa matukio niliyoyataja ya unyang'anyi wa kutumia silaha ambayo yalifanyika kuanzia mwezi huu tarehe 1 katika maeneo tofauti tofauti, ambapo walienda wakiwa wana silaha kubwa aina ya AK-47, lakini wakiwa na pistol, wanatishia kwa silaha, halafu wanapora pesa kimya kimya, na eneo moja la Kawe ndio walifyatua risasi. Watuhumiwa hawa baada ya kujeruhiwa walihojiwa, walikuwa na uwezo wa kuongea, wakaweza kuzionyesha silaha ambazo walikuwa nazo na walikuwa wakizitumia kwenye matukio. Lakini pia uchunguzi wa awali umeonyesha kumbukumbu za wahalifu hawa. Miongoni mwao waliwahi kuwa na tuhuma za mauaji na unyang'anyi wa kutumia silaha, walikamatwa wakafikishwa mahakamani na wakawa kwenye baadhi ya magereza, wakakaa zaidi ya miaka 3 kule, na mwaka 2017 miongoni mwao huyu wa kwanza niliyemtaja Soti, alivyotoka alikwenda nchi jirani, na kwa mujibu wa mahojiano alirudi mwishoni mwa mwaka jana 2022 mwezi Desemba, ndipo alijiunga na hili kundi baada ya kuwa amepata silaha na kuanza kufanya vitendo vya kihalifu. Silaha zilizokamatwa ni pamoja na bunduki kubwa ambayo iko mbele yetu aina ya AK-47 yenye namba za usajili UC 3889 1998 ikiwa na risasi 24 ndani ya magazine, lakini Walikuwa pia na bastola aina ya Star ambayo imefutwa namba, ambavyo vyote hivi vilikuwa vikionekana katika matukio yote ambayo nimeyataja, ambayo yalitaka kuanza na kuibuka mwaka huu. Lakini pia wamekamatwa wakiwa na pikipiki mbili aina ya Boxer nyeusi yenye namba za usajili MC 665 DMD na MC 475. Na katika mtiririko wa ufuatiliaji wa matukio niliyotaja, pikipiki hizi zilikuwa zikionekana zikiwabeba wakati wa kuingia kwenye matukio na kutoka baada ya kufanya matukio ya uporaji. Watuhumiwa hawa ambao walipata majeraha wakati walipojaribu kuwashambulia askari polisi na polisi wakajihami, baada ya mahojiano na kuweza kutoa silaha hizo, walipelekwa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kwa matibabu, lakini hali zao zilikuwa ni mbaya. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam ambalo liko chini ya Inspekta Jenerali wa Polisi Afande Camillus Wambura linachukizwa sana na vitendo vya wahalifu kuwasumbua wananchi ambao kimsingi jiji la Dar es Salaam ni jiji la kibiashara, jiji ambalo mtaji wake mkubwa ni swala la usalama. Jeshi halitavumilia hata kidogo kuona wahalifu wakiwasumbua au kuwafanyia vitendo vya kihalifu wananchi. Narudia, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam halitakuwa na huruma au kuona wananchi wakisumbuliwa na wahalifu kufanyiwa vitendo vya kihalifu. Jeshi litachukua haraka hatua dhidi ya kuzuia vitendo vya kihalifu, ikiwa ni pamoja na kuwakamata, kuchukua ushahidi wa matukio yao na kuwafikisha mahakamani. Narudia, jeshi litafanya kila jitihada kuzuia vitendo vya kihalifu, lakini litazingatia swala la kisheria, litatenda kwa sheria, litatenda kwa weledi, litatenda kwa usasa, lakini litatenda kwa kutumia mifumo yote ambayo iko chini ya mwavuli wa kisheria kuhakikisha kwamba wananchi wa jiji hili la Dar es Salaam wanaendelea kuwa salama. Jeshi halitasita kumshughulikia mtu yoyote ambaye anajihusisha na vitendo vya kihalifu, lakini makundi yoyote ya kihalifu na hasa haya ya unyang'anyi wa kutumia silaha ambayo kihistoria tulikisha achana nayo. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam haliko tayari kurudi tulikotoka. Wote mnazo kumbukumbu ya jinsi matukio ya unyang'anyi wa kutumia silaha yalivyokuwa yakifanyika mchana kweupe maeneo ya Tigo Pesa, M-Pesa, Halo Pesa, Airtel Money, na hawa walitaka kuanza kufanya vitendo vile. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kuwashukuru wananchi ambao wamekuwa wakitoa taarifa mbalimbali za watu wanaojihusisha na vitendo vya kihalifu, na sisi tunaendelea kuahidi taarifa zile zitaendelea kuwa za siri, tutazifanyia kazi haraka ili tuhakikishe jiji la Dar es Salaam linaendelea kuwa salama.
Nikiwa kwenye biashara yangu Kunduchi, walinijia watu watatu dukani, Wawili wakiwa hawana silaha, mmoja akiwa na silaha aina ya SMG. Wakiwa baada ya kuona ile silaha na inaelekezwa, nikafikiri wale wawili walioingia ndio ambao wenye tuhuma. Maana sikuwa nimehisi, kwa sababu mtu mwenye silaha alikuwa amevaa vizuri sana kiasi ambacho huwezi ukaamini kwamba yeye anaweza kawa ni jambazi. Baada ya kuingia mule ndani, wale vijana wawili ambao walikuwa nao akawa anawaambia sogea mbele, sogea mbele, sogea huko, sogea huko. Na mimi kila nikitaka kurudi kuja mlangoni nikawa nasukumwa kuwafuata wao kwenye eneo langu la biashara ambao kwenye sefu yangu ya hela. Baada ya dakika kama chache hivi naona nakabwa, naambiwa toa fedha. Wakati naambiwa toa fedha, yule kijana katika wale mmoja ndo amenikaba, mwingine ndo akawa anapekua pekua kuangalia fedha mule ndani.
Tarehe 7 mwezi huu wa kwanza, majira ya saa 10 hivi tulivamiwa na watu kwa idadi walikuwa watatu na mmoja akiwa na silaha kubwa, na walituvamia eneo lile la biashara yetu. Kwa lengo lao, kwa wakati wanatuvamia walikuwa wanataka pesa. Kwa hiyo walikuwa wanatoa instruction kwa wafanyakazi wetu ili waweze kufungua mlango kwa ajili ya wao kuingia na kuchukua pesa. Bahati nzuri, kwa mafunzo ambayo tunawapa wale wadada zetu hawakuweza kutii ile amri kwa urahisi. Kwa hiyo ilitokea muda pale, na kwa sababu tulikuwa tuna panic button, walipress ile panic button na pia ikaanza kupiga kelele. Kwa hiyo nadhani pia ikawa ni hofu kwa wale wahusika, na baada ya kuona vile mmoja wao alifyatua risasi moja, akawa amelenga kwenye dirisha letu. Naweza nikasema bila kutilia shaka, juhudi na ile chuki ya askari dhidi ya uhalifu tuliona kwa vitendo, na walishirikiana na sisi vizuri sana ili kuweza kucontain kwanza situation, kulinda ile biashara yetu ambayo tunafanya. Waliweza kututia moyo na kutoa ulinzi mara moja eneo zima ili kuleta utulivu eneo la biashara, ambapo kwa kweli ilifanyika vizuri na tukajiona kwamba tuna jeshi ambalo ni madhubuti na liko tayari kulinda sisi raia na mali zetu.